Kwa majina ninaitwa Theonas Levocatus Kinyonto, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Katavi, lakini kwa nafasi yangu pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Tumewaiteni leo hapa tukasema sisi kama Umoja wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, yako mambo ambayo kimsingi inabidi tuweke sawa kuhakikisha kwamba kampeni zinaendelea kuwa salama na hatuvurugwi na hizo hoja za kipuuzi ambazo zinatolewa na vyama vya upinzani. Yako mambo ambayo yanapotoshwa hususani yakiegemeza kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Wako watu kwa nia zao hovyo, lakini pia nia zao mbaya, wamekuwa wakipotosha maendeleo ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwamba ni ya ovyo, lakini pia hayana faida zote kwa Watanzania hususan kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Jambo la kwanza nikianza na swala la uwanja wa ndege ambapo kimsingi Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wa ndege. Lakini niseme pia tuwakumbushe, Mheshimiwa Rais pia alielekeza kwamba katika mkoa wetu wa Katavi tujenge hoteli ya utalii. Lengo ni nini? Lengo ni kuimarisha sekta ya utalii, na tayari zoezi limeshaanza kufanyiwa kazi na tuna imani kwamba kwa kipindi hichi ambacho kimsingi Mheshimiwa Rais anakwenda kumaliza kwa awamu ya pili na tunamwombea kura, tunakwenda kukamilisha hayo yote ambayo kimsingi alielekeza katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini sasa faida za ndege sio mpaka sisi wananchi tupande ndege kwa maana mkoa wa Katavi. Ila tunachokiona ni kwamba zile fedha ambazo zinakusanywa kwa maana ya mapato yanayotokana na ndege ndio inakuja kuboresha miundombinu, inakuja kununua madawa katika hospitali zetu. Lakini pia tunatambua wazi kwamba yako mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya tano imefanya. Kwa mfano utoaji wa elimu bure pasipokuwa na malipo. Hizo zote fedha zinatokana na makusanyo ambayo kimsingi ukihusisha shirika la ndege pia lina mchango mkubwa sana katika makusanyo hayo. Lakini jambo jingine pia, wako watu wanasema walipita wakapotosha, na niwaombe sana Wanakatavi, hawa watu tuwapuze, wanatudharau, hawatuheshimishi. Huwezi kuja unawaambia Wanakatavi kwamba hakuna treni ya kati kutoka Kaliua mpaka Mpanda, na kati wao Wanakatavi ni mashuhuda, wanaishi na hiyo treni, wanafanya biashara zao, wanasafisha bidhaa zao, lakini pia wao pia wanasafiri kutoka hapa kwenda maeneo mengine. Ninaomba niwaambie, treni ya kutoka Tabora kupitia Kaliua mpaka Mpanda inafanya kazi na ina safari tatu kwa wiki, kwa maana ya Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Kwa hiyo hao ambao wanapotosha, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba wao ni wageni katika taifa letu hili la Tanzania. Tuwaombe wananchi wa mkoa wa Katavi, haya mambo yote tuyapuuze, kwa sababu sisi tunajua ukweli wa mambo yote haya, na hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yupo mgombea hapa mmoja anaitwa Rhoda Kunchela. Amesikika kwenye mikutano yake ya hadhara akituhumu viongozi wa serikali ya awamu ya tano, akiwepo mkurugenzi wetu wa manispaa ya Mpanda Michael Nzungu pamoja na mkuu wa mkoa Juma Zuberi Homera, comrade huyu, kwamba wao wanahusika na ufisadi kwenye miradi ya maendeleo ambayo kimsingi imetekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaomba niwaombe wananchi wa mkoa wa Katavi, hizo taarifa sio sahihi. Tukizungumzia mradi wa uboreshaji na uendezaji miji ambapo tayari sisi ni mashuhuda, tunaona tumejengewa barabara kilomita 7.7 za lami katika manispaa yetu hii. Zaidi ya bilioni 8 zimetumika kwenye ule ujenzi. Na saa hizi zoezi la ufungaji wa taa linaendelea. Lakini pia kupitia huo mradi ambao kimsingi umefadhiliwa na World Bank, tunao mradi wa stendi. Wote sisi ni mashuhuda. Stendi tunaiona pale maeneo ya Ilembo inafanya kazi, na stendi ni nzuri na ni kubwa. Hayo yote yanafanywa kwa maslahi mapana ya wananchi wa Mpanda na mkoa wa Katavi. Kwa hiyo akitokea mtu hapa anataka apotoshe uhalisia na ukweli, sisi hatutamvumilia, na tunawaomba sana wajikite katika kueleza sera zao, wao wanataka watufanyie nini. Sasa tunategemea sana tujikite katika sera Na kuna hoja hapa iliibuka kwamba mkuu wa mkoa sijui ataondoka. Tuwaambie, sisi Chama cha Mapinduzi ndo tuna dhamana ya uongozaji wa serikali hii. Sisi ndo wa kuamua sasa huyu atupishe ama aendelee. Na tunaomba tumtie moyo mkuu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Wote sisi ni mashuhuda ukilinganisha na awamu ambazo zimepita. Mkuu wa mkoa amekuja amefanya kazi kubwa sana. Na niwaombe waandishi wa habari mkayasemee haya, msikubali kutoa taarifa ambazo kimsingi zinapotosha ukweli wa mambo. Mtu anasema kitu hiki na mnaona kabisa kwamba si sahihi, na nyie pia mnaenda kukitoa kwa wananchi. Hapana, lazima nanyi muwe sehemu ya kuzungumza ukweli kupitia taaluma zenu. Tunawaomba nyie muwe sehemu ya kutoa mchango wenu katika maendeleo ya taifa letu na mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo tunatoa rai kwa vyama vya upinzani. Sisi Umoja wa Vijana tutawajibu, na hatuna aibu na mtu yeyote yule ambaye kimsingi anataka achezee maslahi mapana ya wananchi wenzetu. Malengo ya Chama cha Mapinduzi ni mazuri sana. Mkienda kule Kalema tayari tumeshaanza ujenzi wa bandari kubwa na ya kisasa. Lakini Mheshimiwa Rais huyu mnyonge anayependa maendeleo ya Watanzania wenzake akasema ninaenda kujenga reli kutoka Mpanda kwenda Kalema. Kwa hiyo ukamilishwaji wa bandari ile ya Kalema unakwenda kuchochea sana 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 biashara kati yetu sisi Tanzania na Kongo. Lakini wanufaika wa kwanza na wakubwa wa hizo biashara ni Wanakatavi, kwa sababu sisi bandari iko kwetu. Kwa hiyo tunategemea vijana wa kina mama watanufaika.
Kwa majina ninaitwa Lucy Boniface Shehe, katibu wa CCM wa mkoa huu wa Katavi. Na katika uchaguzi mimi ni mkurugenzi mkuu wa uchaguzi ngazi ya mkoa. Zipo kanuni na maadili ya kampeni za uchaguzi, na sisi kama chama tawala tumekuwa tukizingatia taratibu zote na kanuni. Lakini vyama vingine, baadhi ya wagombea wanatumia maneno ambayo hayatakiwi, lugha za kuudhi, maneno ya kupotosha, na wakati mwingine wanaweka na matusi, naweza kuyaita matusi kwa serikali ya awamu ya tano, kwa maana ya viongozi wake, lakini na kwa watendaji wakuu wa serikali. Wanazungumza hadharani na wanatukana hadharani. Sasa kama maadili haya yapo na vyombo hivi vinawajibika kufuatilia mwenendo mzima wa kampeni zetu, na maadili haya yanavunjwa hadharani watu wakiwa wanaona, kama Chama cha Mapinduzi tunataka kuona hatua zinazochukuliwa kwa wote hawa wanaovunja kanuni hizi na wanakiuka maadili haya kwa makusudi wakiwa wanafahamu. Haiwezekani ufike kwenye mkutano wa hadhara, badala ya kuwaeleza wananchi sera zako na ndio maelekezo, eleza mipango yako, eleza miaka mitano umefanya nini na unakusudia kuwafanyia nini wananchi. Badala yake unageuza mkutano wa kutukana viongozi, kutukana watumishi wa serikali. Sio kwamba sisi hatuwezi kufanya hivyo, si kwamba hatujui madhaifu yao, tunayajua, lakini kwa kuzingatia kanuni na taratibu hatufanyi hivyo. Tunataka tuwe mfano bora kwa kampeni hizi. Kwa hiyo tunawaagiza chombo hiki cha maadili ambacho kinawajibika kuchukua hatua, tunataka kama Chama cha Mapinduzi tunataka kuona hatua gani zimechukuliwa. Mfano, mkutano waliosimama uwanja wa Sikonge, mgombea wa ACT akatukana hadharani kwamba mkuu wa mkoa mwizi, mkurugenzi mwizi, watu wote wezi, na walikuwepo, lakini mpaka sasa sijaona hatua ambazo zimechukuliwa. Lakini mtindo wanaokwenda nao wa kupotosha wananchi, mtindo wanaokwenda nao wa kusema mambo ya uongo kwa ajili ya kuwafifisha wagombea wetu, chombo cha maadili kichukue hatua, la sivyo tutawajibika na sisi kuwajibu hadharani. Chama cha Mapinduzi kikifanya jambo utasikia wanainuka haraka, hapana, hili msifanye. Kwa nini vyama vya upinzani vinavyofanya wao hawaambii wasifanye? Vijana wa Chadema wakichana mabango ya CCM ni sawa, Chama cha Mapinduzi kikiweka bendera kwenye barabara wakati mkutano wa Chadema unafanyika ni haramu, lakini Chadema wakiweka ni sawa. Lazima uwepo usawa katika mambo haya. Wote tuonywe, wote tukatazwe kufanya mambo ambayo yanakiuka maadili. Na lingine, nipende kuwashukuru sana wananchi wetu kwa namna wanavyojitokeza kwenye mikutano. Lakini naendelea kuwaomba, tunaingia kwenye awamu ya pili. Awamu ya kwanza ni hii inaisha tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini tarehe 1 tunaanza awamu ya pili ya mikutano. Na katika awamu hii Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu atakuwa na ziara mkoani kwetu hapa kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7. Atakwenda wilaya zote. Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi, tutakapokuwa tunawatangazia kila mmoja tarehe yake, wajitokeze kwa wingi sana kumpokea makamu wa rais na kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi. Sisi kazi yetu Chama cha Mapinduzi ni kueleza tulivyotekeleza ilani ya uchaguzi 2015 mpaka 2020. Ratiba hii itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 5 ataanza mikutano yake wilaya ya Mlele. Atakuwa na mkutano pale Inyonga, na atakapokuwa anakuja Mpanda atasalimia wananchi pale Katumba. Tarehe 6 atakuwa na mkutano Ikola, mkutano wa hadhara mkubwa mzuri sana, na atasalimia wananchi pale Kasekese. Jioni atakuwa na mkutano hapa Mpanda, na tarehe 7 atakuwa na mkutano Kavuu. Baada ya hapo ataelekea Namanyere kwa ajili ya mkutano kule mkoani Rukwa. Kwa hiyo ninaomba wananchi wangu, wananchi wapenda amani, wana CCM wote tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya mikutano, kufanikisha mikutano hii.
TukutaneSite, TukutaneKazini.